Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, leo dabi ya Kariakoo ilipigwa kunako hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambapo Simba na Yanga walikutana kwa nyakati ambazo walikuwa wanafanya press conference kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanayohusu club zao. Kama tunavyofahamu, klabu ya soka ya Simba ilitangaza mapema kwamba kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari utakaoongozwa na mkuu wa idara ya habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kuanzia majira ya saa 6 mchana, lakini baadaye ikasogezwa mpaka kufika saa 7. Lakini kwa upande wa Yanga pia nao walitangaza kwamba siku ya leo watazindua ile rasimu ya mchakato wa mabadiliko kwenye hoteli hiyo hiyo ya Serena, mchakato ambao ulitangazwa kufanyika asubuhi majira ya saa 4. Kwa hiyo ratiba ziligongana na viongozi wa klabu hizi mbili waliweza kukutana kwa mara moja kwenye hoteli hiyo ya Serena. Kitu ambacho nataka nikuoneshe ni video ya Haji Sunday Manara akikutana na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuzungumza naye mambo mawili matatu, lakini baadaye akakutana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba ambaye hivi sasa ni mshauri wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Senzo Mbatha Mazingisa. Hebu itizame video hii alafu kisha tutakuja kuzungumza ni yepi ambayo yamejiri kwenye press conference za pande zote mbili. Kwa upande wa Yanga ni kipi ambacho kilijiri, lakini pia kwa upande wa Simba. Lakini kwanza mtizame Manara akikutana na Senzo pamoja na watu wa Yanga, hali ilikuwaje?
Ah, Senzo, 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 Senzo. Senzo, Senzo. Ah, fine, I do. Oh. Ah, Tabatabi.
I understand for the match of CAF, but all the best.
Thanks a lot.
I know that it's going to be well.
Thank you.
Okay, my brother.
Ah,
Cheers.
Advocate senior wa nchi.
Very strong. Thank you very much. I'm happy to see you. No.
Yes, nafikiri umeweza kujionea mwenyewe hali ilivyokuwa wakati ambapo ofisa habari wa Simba alipokutana na viongozi waandamizi ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tunapata funzo kwamba mpira sio uadui na mpira ni upendo, na unashuhudia hapo kilichotokea baina ya Haji Manara pamoja na Senzo Mbatha Mazingisa ambaye alikuwa ni CEO wa zamani wa klabu ya soka ya Simba. Ni kitu ambacho kinaonesha jinsi gani ambavyo inapaswa hata sisi mashabiki ambao tunazishabikia hizi timu kuepuka migogoro, kugombana, kutukanana, kwa sababu viongozi wa hizi timu wao wako pamoja na wanazungumza lugha moja. Tukirudi kwenye content sasa za press conference ambayo imefanyika, maudhui makuu ambayo yalikuwa yanafanya vilabu hivi viweze kuitisha mkutano na waandishi wa habari ni kueleza hali ilivyo kwenye michakato mbalimbali ambayo wanapitia kwenye klabu yao. Yanga wao wakiwa na mchakato wa mabadiliko, lakini kwa upande wa Simba wao wakiwa na usajili mpya, lakini pia wakiwa wanaelekea mchezo wa marudiano katika hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuanze kuwatazama Simba kwenye press conference yao ambapo kuelekea mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba na Plateau United Nigeria, wekundu wa Msimbazi Simba wamekuja na kauli mbiu ambayo itaitwa Tic Tac kwenda kwa Mkapa. Kauli hiyo imetambulishwa rasmi leo Jumatano na ofisa habari wa Simba Haji Manara kwenye mkutano na waandishi wa habari ambapo aliambatana na mwenyekiti wa timu hiyo Muina Saif Kaduguda.
Simba itaikaribisha Plateau United katika mchezo wa marudiano utakaoanza majira ya saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Manara ameeleza sababu za kuja na kauli hiyo. Sisi ndio wataalamu, tuna kauli zetu zinazotupa hamasa na nguvu kwenye michezo hii. Sasa kwa kuwa ndio mara ya kwanza kucheza mchezo wa kimataifa kwa ngazi ya club toka ametangulia mbele za haki aliyetujengea uwanja ambao tutauchezea mechi hiyo, basi kauli ya tik tak tik tak kwa Mkapa itatufaa zaidi, ikiwa ni pamoja na kumwenzi mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, alisema Manara. Sambamba na hilo, Manara ametoa ufafanuzi juu ya mashabiki watakaoruhusiwa kuingia uwanjani Jumamosi kuwa ni wale tu watakaovaa jezi za Simba, huku pia akiwataka kuwa wazalendo. Hili ni suala la kitaifa, mashabiki mnapaswa kuja kuishangilia Simba kwa uzalendo mkubwa, maana tukishinda sisi basi Tanzania nzima imeshinda. Hivyo tunawakaribisha sana, lakini natoa tahadhari kuwa mashabiki wanapaswa kuvaa jezi za Simba pekee. Sidhani kama tutaruhusu waliovaa jezi za wapinzani kuingia uwanjani, alisema Haji Sunday Manara. Hichi ndicho kitu ambacho Manara aliweza kukisema, lakini kukazia kauli hii ya Manara, hebu tumsikie mwenyewe kwenye short clip hii akiwaponda watani zao wa jadi utopolo, licha ya kukutana na viongozi wake na kukumbatiana, lakini kwenye press conference akawabonda vilivyo. Msikie Haji Manara.
Nawahakikishia sisi tutachukua ili ligi ya Tanzania miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo ukigoma kutushangilia, kaa nyumbani ulalamikie chooni. Ukija pale kutuzomea haitakusaidia kwa sababu mwakani haumo tena, tutarudi wenyewe. 10 years back to back, 10 10 10 10 mpaka 10. Hapo ndo tunaangalia tumpe nani? Azam tuwape KMC. Tutachagua sie. Kwa hiyo wanayo hiari aidha kutushangilia au kukaa nyumbani kutusubiria. Sisi tutakuja kushinda ubingwa tena wa ligi kuu. Wala Mungu hahusiki, wasimsingitie Mungu yupo. Mungu hawezi kukusaidia wewe umesajili mchezaji wa dola 2000. Mimi nimeleta kitu cha maana, itawezekana vipi? Mungu gani anahusika katika mambo haya? Mungu ana mambo makubwa ya kufanya, kuumba watu, kuchukua riziki za viumbe wake, dhambi, mijitu mingine umilevi imekaa mijitu. Aanze kuhangaika na dua ya utopolo kweli? Mungu gani huyo? Nyie mjiandae, mnamtegemea Mungu.
Yes, na hiyo ndo kauli ya Manara bana. Mimi huwa nasema ya Haji mwachie mwenyewe Manara. Hiyo ndo ilikuwa kauli ya Manara wakati ambapo wanazungumza kwenye press conference. Tutizame watani wao wa jadi, wao walikuwa wanalipi kwenye press conference ya kwao, na inasemekana tayari Yanga wameshapata rasimu ya awali ya mabadiliko ambayo imekabidhiwa leo kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla kutoka kampuni ya La Liga ya nchini Hispania. Katika hafla iliyofanyika leo Jumatano katika hoteli ya Serena, mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko wakili Alex Mgongolwa amekabidhi rasimu hiyo kwa mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, ikiwa ni hatua ya kwanza ya mchakato huo. Akizungumza katika makabidhiano hayo, Mgongolwa amesema baada ya vikao vingi na kampuni ya La Liga ambao ndio waliopewa kazi ya kuishauri Yanga katika mabadiliko hayo, ripoti hiyo imewasili na sasa kazi inayofuata ni kuifanyia kazi. Mgongolwa amesema ripoti hiyo yenye kurasa 400 inakabidhiwa kwa uongozi wa klabu hiyo ikiwa ni hatua ya kwanza ya kufanyiwa kazi. Kisha akaeleza dhamira kubwa ilikuwa ni kutazama mfumo mzuri utakaoweza kutumika katika kuipa dira ya maendeleo klabu hii. Tuliona kuna haja ya kutafuta mtaalam na hatimaye tukawapata La Liga ambao tulishirikiana nao katika vikao mbalimbali na sasa kazi wameikamilisha, alisema Mgongolwa. Wameshauri mambo mengi katika ripoti hii na sasa tumeipokea ripoti yao na tunaikabidhi hii leo kwa uongozi wa club ili nao waipitie na kuangalia kipi kinachotakiwa kufanyika, na wakati huo kamati yetu bado ipo tukisubiri wapi watahitaji msaada wetu ili nasi tufanye kazi yetu, alimaliza Alex Mgongolwa ambaye alikabidhi ripoti hiyo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yamejiri siku ya leo, ikiwa ni moja kati ya siku ambazo zimeifanya Tanzania kuweza kusubiria matukio haya mawili kwa umuhimu mkubwa kutokana na jinsi ambavyo yalikuwa yametawala kwenye mitandao ya kijamii. Nataka mawazo yako wewe kama mdau wa soka, kama shabiki aidha wa Simba ama wa Yanga. Tukio la Manara kukutana na viongozi wa Yanga, kukumbatiana, kufurahia, kucheka pamoja na kuonesha upendo wa hali ya juu, tukio lile limekufunza nini wewe kama shabiki wa soka ama shabiki wa Simba ama shabiki Wa Yanga. Lakini pia nieleze kuelekea mchezo wa Simba ambao wanacheza na Plateau United siku ya Jumamosi, unahisi Simba watapata kile ambacho wanakitaka katika mchezo huo? Lakini pia kuhusu rasimu ya mabadiliko klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, unahisi Yanga watapiga hatua na kufikia mabadiliko katika nyakati ambazo wameweza kupanga mabadiliko hayo kufanyika? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.